Viongozi vipi?
Kama kawaida, kama kawaida Fresh yani.
Good kabisa. Pole kwa matokeo.
Tushapoa, tushapoa, tushazoea, hii umri tumezoea.
Mmezoea na Simba.
Tumezoea sana.
Nahisi kimewaangusha kitu gani katika mchezo?
Unajua ukweli wachezaji kipindi cha kwanza wamecheza vizuri. Lakini tuliporudi second half tukawa ni tuko down sana. Kwa hiyo tukawa tunaruhusu tushambuliwe. Na maana hata ingekuwa ni wewe unashambuliwa vile ni lazima ufunge. Lakini tumekuja kudefense hakuna kinachosaidiwa. Kwa hiyo nani Kante katufungisha, tumekubali matokeo. Lakini naongea na mashabiki wenzangu, tuwapumzishe viongozi. Mfano wa leo Mangungu anakosa gani? Mangungu ndo kamwambia Kante toa ile boko. Au ile goli la pili kaingia ule tu ule mtu anamzunguka anakuja anapiga kweli. Kwa hiyo twende mbele na kurudi nyuma. Tusimng'ang'anie Mangungu, ila Mo naye ana makosa. Mo anasema yeye anahisa 49. Si ndio? Anaweka hela nyingi. Vilio vyetu havisikii kila siku. Sana visikia. Tunavyoumia sana naona. Yes, ndo akija kwenye media anasema napata hasara bilioni 20, napata hasara bilioni 10. Mangungu na Mo nani ana pesa? Maisha ya kweli.
Umeona?
Mo ndo ana pesa. Sisi si ndo tumemchagua Mangungu? Na sisi si ndo Mangungu hatumtaki. Kwa nini Mo arudi chini? Kwa nini arudi chini? Kwa nini arudi chini? Kwa nini asirudi? Tayari sikatolewa kwa makosa. Yule kila siku sisi tunalalamika. Kwa hiyo kuna muda tuwapumzishe na wao viongozi.
Lakini kwa Mangungu nyinyi ndo mwenye kumweka, lakini na nyinyi ndo mwenye kumuondoa Mangungu.
Sisi ndo tunaoweka Mangungu leo kaulizwa swali dogo tu na akatoa jibu. Sawa, tumecheza. Tumeshinda mbili, tumefungwa. Kawaulizeni wachezaji, ana haki. Tulivyoshinda sote tumeshangilia. Magoli yamerudije yale? Uzembe wa Mangungu. Mangungu ndo kaambia yule baba nani yule nani sio Hassan Kante achome. Au Mangungu ndo kamwambia tule achome. Kuna muda tupunguze miemko.
Kwa hiyo kwamba mnaamini katika eneo la katikati kipindi cha pili mlizidiwa zaidi.
Tumepungani kiukweli, timu imekatika tangu alivyoumia Kagoma. Tangu alivyoumia Kagoma timu imekatika. Tangu alivyotoka Nangu ndo kabisa. Mimi nafikiri tu viongozi warudi chini, tujiandae, tuna ligi ya NBC na mashindano yetu ya hii Cup FA. Lakini kuhusu huko tupunguze tena nguvu, haina haja ya kuongeza nguvu.
Kwa hiyo manake kikosi chenu hakina wachezaji ambao wana ubora ambao unafanana, kwa sababu kuondoka kwa Yusuf Kagoma kumeleta matatizo, lakini Nangu vile vile kuumia kwake kumeleta tatizo. Kwa hiyo unaona kabisa uwiano wa ubora katika wachezaji wa Simba kwamba si mkubwa ndani ya kikosi chenu.
Sahihi kabisa, uwiano wa ubora ni uko chini sana. Mfano mdogo, tunaenda mbele na kurudi nyuma. Hassan Kante ana muda mrefu hajacheza game, na maana tunasema hana game fitness. Lakini kafanya mazoezi ndani labda ya wiki mbili, kaja kucheza mechi ngumu ambao tulikuwa tunaamini anacheza dakika 45 tu anakuja kupumzika. Alicheza vizuri mwanzo. Kwa hiyo tulikuwa tunaona pengo kubwa. Tunaona kama Nabi ukweli, yani ukweli Nabi wa mwanzo namwamini Fadlu, kwa nini alikuwa anamchezesha Nabi namba 3? Sio ndani. Mechi iliyoisha tumeona alivyocheza na leo pia tunazidi kuona. Kwa hiyo mbona hata ile penalty ilivyokuwa. Kwa bado mimi naona tu viongozi warudi kukaa chini sana. Mimi sina lawama kubwa kwao, ila tu wachezaji nao wajue kwamba kuna watu wanaumia, wao wanaondoka na ving'ola. Saizi kuna watu wamekamatwa wengi, saizi kuna watu wamepasuka, wao wanaondoka kama matajiri. Kwa hiyo waangalie hisia za watu, tunaumia. Saizi tunasubiri usiku ndo tuondoke, sababu nyumbani tunaendaje? Kwa hiyo waangalie kwamba sipambanii kwa sababu nalipwa, na wapambania wanaotufuata. Sisi tunaumia sana.
Kwa hiyo tuseme kwenye michuano ya kimataifa, kwa mtazamo wenu nyinyi wana Simba ni kama mshamaliza, sasa hivi mnarejesha nguvu zenu katika michuano ya ligi kuu pamoja na CRDB.
Mimi nafikiri tuache ushabiki. Yale mashindano si kufuzu hatuwezi. Tuache ushabiki, tuache vitu vyote, si ndio? Mimi naomba viongozi, kama tuna makundi nyuma ambayo sisi hatuyajui, wakae chini wazungumze. Na sisi pia mashabiki tupunguze ule unani. Unajua kuna muda tunatetea ujinga, kuna muda tunakuwa sawa. Kwa hiyo viongozi warudi chini, turegeshe wale wazee wa zamani ambao wanakaa nao chini, wanakubaliana, tunafanya vitu vizuri. Unajua sasa hivi Simba hamna mzee yote. Ushakuona mzee wa Simba kwenye vikao? Lakini mwanzo uongozi wa marehemu Aden Rage, Hans Poppe Sole, unakuta wazee wanakaa wanazungumza, tufanye nini kwenye matawi, watu wanaenda. Lakini sasa hivi Hamna Simba anaenda kwenye matawi, hakuna,
Kwa hiyo maanake Simba kwa wachezaji bado kuna tatizo, lakini vile vile katika uongozi napo kuna tatizo katika timu hii.
kubwa sana. Yaani uongozi tatizo lao, timu inafanya kila kitu, wachezaji wanafanya kila kitu, ila kuna vitu nje ambavyo vinatuumiza, kwa sababu sisi Yanga kifupi hawapendi tupate furaha. Ina maana wanacheza game zetu, ila viongozi wangekuwa na watu ambao wazee wale wa zamani wanaosimamia Simba kwa kufa na kupona, isingekuwa inatokea haya. Kwa hiyo viongozi warudi nyuma, waangalie wale wazee, watusaidie, tunaumia. Hatuwezi kususia, ndio timu zetu. Huwezi kumwacha mkeo kisa eti apiki mboga vizuri, kuna kukosea. Kwa hiyo hali tuikubali, tuna miaka 4, kila leo tunaumia, kila leo tunaumia. Mo, na wewe pia unahusika. Wewe unaweka hela nyingi, unasema kila leo naweka hela nyingi. Sisi tunamlilia Mangungu, kwa nini huji kuongea kuhusu haya? Unatuambia unasajili, lakini uongozi ule ule. Unatuambia unaweka hela, uongozi ule ule. Ina maana naye kinachoendelea unakijua, ndio maana unakiwekea mabega. Ingekuwa hujui, usingekuwa umekaa kimya. Unaweka hela na unajua unapata hasara, unapata hasara, unapata pesa kila siku. Kwa hiyo Mo na wewe Mo mara tatu nakuita, hebu ujitathmini na wewe, hauko sawa.
Shukrani sana.
Asante.